Mechi mbili, kipigo mchezo mmoja, mchezo mmoja wakiibuka na ushindi. Umeiona Yanga ya namna gani nchini South Africa?
Nimeiona Yanga bora zaidi kwa miaka hii 10. Nafikiri Yanga wapo kwenye ubora wao na kudhihirisha hilo, hiyo michezo uliyotaja miwili imeshaonyesha namna ambavyo Yanga amepiga hatua kubwa sana kutoka ile Yanga ya kutembeza bakuli mpaka Yanga hii ya kina Prince Dube, Jean Baleke Otos na wengineo. Yanga hii inakidhi viwango vya ushindani na ubora barani Afrika. Kwangu mimi ukizitaja timu 10 bora kwa ngazi ya vilabu barani Afrika, achana na renki za CAF, achana na renki za FIFA, kwa sasa kwa hii miezi 12 kwenye vilabu bora barani Afrika 10 tu taiweka Yanga.
Yaani Ahli akiwa
Yes, mweke National Al Ahly, mweke labda mweke sijui Mamelodi, weke wengine wote unaoona ambao wamemaliza mwaka kwa ubora. Kama utamweka TP Mazembe ni dhambi na ni haramu kumuondoa Yanga kwenye vilabu 10 bora barani Afrika. Na kwa kuzingatia hivyo, michezo miwili umezungumza hapa, mchezo wa kwanza dhidi ya Augsburg kutoka nchini Ujerumani, Bundesliga, ambayo hii ni klabu iliyomaliza msimu ikiwa nafasi ya 11. Namna ambavyo Yanga imeenda kucheza ule mchezo, unaweza ukasema maneno mengi kuhusu Augsburg, wamepanga kikosi cha pili, wamepanga sijui vijana, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli. Kwa namna Yanga walivyocheza ule mchezo, Yanga hawana hofu, Yanga hawana wasiwasi. Yanga wamecheza ile mechi ni azifu, wanacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, au wanacheza finali ya shirikisho barani Afrika, au wanacheza mechi kubwa na Simba. Yaani wamecheza mechi katika namna yao. Unajua Miguel Gamondi hajacheza kusema tupaki basi muda mrefu ama tufanye kitu fulani. Yanga wamekwenda kuonyesha nani wao ni nani na wanaweza kufanya nini performance wise, namna wanavyoshambulia, namna Max Nzengeli anavyojifungua, namna si Yanga walivyokuwa wanaziba nafasi zao. Yanga walifungwa 2-1, lakini wao walivyocheza kwenye ule mchezo, ndio maana si kushangaa kuona wachezaji wa klabu ya Augsburg wakienda kuomba jezi ya Baka, ya Max Nzengeli, Djigui Diarra na mengineo, na kudhihirisha hilo. Wenzetu walioendelea hawana mbambamba wala si wanafiki. Namna kocha wa Augsburg alivyoongea baada ya mchezo unadhihirisha kabisa ameona kitu bora kwa klabu ya Yanga. Hata kwa wao yamekuwa majaribio sahihi na majaribio bora, lakini pia kwa klabu ya Yanga ni majaribio sahihi na majaribio bora kwenye ule mchezo wa kwanza. Na ndio maana mchezo wa pili ulitazama pia namna ambavyo Miguel Gamondi yuko smart, hata kikosi alikibadili sura. Msheri golini na kina Dennis Nkane akacheza. Tafasiri maana yake nini? Yanga ana booster ya kwanza, lakini ana booster ya pili. Kikosi kile ambacho kwa kina mseto cha mechi ya pili dhidi ya Galaxy, Yanga anampasua goli 1-0. Goli lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube, miongoni mwa majina mapya kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Kwangu mimi nadiriki kusema vilabu vya Tanzania 15 ukiondoa Yanga yenyewe ambao watakwenda kwenye msimu mpya, kama wana ndoto ya kuwa bora ama ya kuwa mabingwa kwenye msimu unaofuata, tafasiri wawe bora kuliko Yanga, wawe bora kuliko Yanga ya Augsburg, wawe bora kuliko Yanga ya Galaxy, wawe bora kuliko Yanga ya dhidi ya Mamelodi, wawe bora kuliko Yanga inapiga Simba 5. Ni lazima klabu yote yenye ndoto ya kuwa mabingwa. Hapa nawagusa Azam FC ambao walimaliza nafasi ya pili, lakini nawagusa klabu ya Simba ambao wameanza kujitanabaisha kwamba wanadhamiria kubwa kupata ubingwa msimu unaoanza. Kama hawatatafuta ubora wa Yanga, hawataweza kuwa mabingwa. Nchi ili uwe bingwa kwa sasa hivi lazima ubiti ubora wa Yanga. Kama Yanga na ubora 70%, wewe nenda 80 90 ili uweze kuupita ubora wa Yanga ili uwe bingwa. Unaona haitakuwa kazi rahisi. Ila haiwezi, si kama haiwezekani. Zipo klabu zinaweza zikapata huo ubora wa Yanga na zikachukua ubingwa. Lakini kwa sasa hivi vilabu vyote 15 kwenye ligi yetu ni lazima viwe bora zaidi ya Yanga ili uchukue ubingwa. Sio bora zaidi ya Azam, sio bora zaidi ya Simba, no. Kuwa bora zaidi ya Yanga maana yake hivi. Kama Yanga ilitengeneza nafasi 70%, yote nafasi 80%. Kama Yanga imemaliza ligi ikiwa na mchezaji amefunga goli 21, wewe Azam, wewe Simba, wewe Singida, kama unataka kuwa bingwa, angalau uwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga goli 10 plus, hata angalau wawili watatu. Sijui umenipata? Kwa sababu kwa Yanga ilivyomaliza msimu na Yanga hii inaanza msimu, kwangu mimi naamini bado Yanga ni timu tishio kwenye ukanda wetu wa CECAFA, lakini pia ni miongoni mwa timu 10 vilabu tishio barani Afrika.
kwanza kabisa kama awali kuzungumzia ishu ya Jean Baleke wa Young Africans kabla hata wengi wetu kuja kumshuhudia uwanja wa ndege, na Majority ya Watanzania kumshuhudia South Africa mara baada ya kufunga bao dhidi ya Wolfsburg. Mchezo wa pili Prince Dube naye akafunga. Jean Baleke, Prince Dube, michezo miwili mfululizo ni washambuliaji ndio wamefunga mabao. Katika msimu uliopita mabao yalikuwa yanafunga na viungo, washambuliaji ilikuwa inaonekana tatizo. Tutarajie Yanga ya namna gani?
Nilizungumza na wewe na umenikumbusha. Nilikwambia Yanga msimu uliopita ilikuwa bora kwenye maeneo mengi ya uwanja, lakini haina maana haikuwa na udhaifu. Unajua mkiwa bora sana wakati mwingine hata udhaifu wako mdogo au mkubwa uonekane, sababu sehemu kubwa ya watu ni bora. Eneo ambalo lilikuwa lina udhaifu kwangu mimi msimu uliopita kwa klabu ya Yanga ni eneo la ushambuliaji. Yanga ndo klabu iliyofunga magoli machache nilikwambia, na ndo klabu iliyotengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga, ndo klabu iliyofunga magoli mengi, lakini hayo magoli mengi yaliyofungwa, wale washambuliaji, lile eneo asili la ufungaji, alikufunga magoli mengi. Kamaliza Jose Guede goli 6, Mzize sijui goli 6, usijui utamchukua Musonda naye azidi hajafika goli 10. Hawa washambuliaji viongozi watatu hawajafikisha goli 30, hawajafikisha goli 20. Lakini kwenye nafasi ya kiungo Max goli 11, utambua Pacome goli 8, utambua Stephen Aziz Ki goli 21, si ndio? Tafasiri wana goli karibu 40 hao. Hawa tu kwa viungo washambuliaji. Kumbe inawezekana Yanga hawajacheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu washambuliaji kuwa bora. Kuna nafasi ambazo Clement Mzize alikosa Dar es Salaam dhidi ya Mamelodi na alikosa pale Afrika Kusini alipoingia sabu. Hakika na nadhiri kabisa kwamba alikuwa Yanga anakwenda nusu finali. Tazama goli alilofunga Stephen Aziz Ki kakataliwa. Huyu ni nani? Huyu ni kiungo nambari 10. Kazi yake ya kwanza kuifanya Yanga iwe na shape nzuri kwenye kushambulia na kutengeneza nafasi ya usaidizi kwa washambuliaji, lakini kufunga inakuja option nyingine. Lakini tulikuwa tunalalamika nafasi ya kina Clement Mzize, na ndio maana naamini benchi la ufundi katika ripoti yao kupeleka kwa Engineer Hersi ilikuwa wanahitaji washambulizi sawa sawa bora ambao wataivusha Yanga kutoka ilipoishia kwenda hatua nyingine. Yanga atafuti nafasi ya kusema arudi nyuma, Yanga atafuta nafasi ya kusogea mbele tu. Jean Baleke anaondoka Simba alikuwa kama sijakosea goli 8 ama 11, 18, ambako Saido Ntibazonkiza za goli 11. Msimu umeisha. Na huyu kaondoka dirisha dogo. Kuna nusu msimu hajacheza. Sisi umenipata? Prince Mpumelelo Dube, mimi nasema tena kama hapati majeraha, huyu ni mwanadamu anayefunga goli 10 plus. Kudhihirisha hilo tayari kumekuwa na ushindani wa namba ambao bado haujathibitishwa na Tuna Gamondi. Tayari Baleke anaingia kwenye mechi dhidi ya Augsburg, anafunga goli lenye quantity na quality, lenye ubora na ubobevu. Unagundua huyu ni aina ya mshambuliaji ambao Yanga anamhitaji kwenda hatua nyingine. Anapiga heda ambayo mimi binafsi washambuliaji wanaofunga vile kwenye nchi sikumbuki haraka zaidi ya Hamisi Tambwe, lakini pia Meddie Kagere. Lakini duniani mimi nilikuwa na bwana mmoja nilikuwa mpaka leo na enjoy alivyokuwa anafunga goli vichwa, anaitwa Patrick Kluivert. Amecheza Ajax Amsterdam, amecheza FC Barcelona, akaenda Newcastle na kwingine kokote kapita. Huyu ni raia wa Uholanzi. World Cup 98 alifanya vitu ambavyo wonders, alikuwa akienda juu ni kama anasimama afu anaweka heda nyavuni. Kichwa kinapigwa, yani unaonyesha mtu ana shabaha ya kichwa. Hiyo ufanyi tu, unafanya kwa sababu una experience na exposure, uzoefu na uzoefu. Angalia Prince Dube goli la juzi. Unaelewa huyu striker ana struggle, anataka kuonyesha kwamba mimi ni nani. Tayari ameshaweka alama. Tazama nafasi ambazo amepoteza Clement Mzize, unagundua bado Mzize ana somo kubwa, ana darasa kubwa, ana eneo kubwa la kujifunza kwa hawa washambuliaji wawili. Bado namfikiria Musonda, kama Musonda atapata ubora wa 70% tu kwa hawa washambuliaji wengine, basi kuna uwezekano Yanga ikafunga magoli mengi kuliko msimu uliopita, lakini pia Yanga washambuliaji wakafunga magoli mengi kuliko pita. Kwangu mimi kama Baleke anakuwa fit, Prince Dube anakuwa fit, kwangu mimi naamini Yanga tayari wana washambuliaji wenye hadhi ya kuwa top scorer wa msimu unaoanza. Ili upate mafanikio unatakiwa usiridhike wala usikinai. Natakiwa siku zote utamani kitu bora zaidi kwa mchezaji wako. Namkumbuka kocha kama Alex Ferguson alikuwa anawaambia kila siku wachezaji wake, nataka zaidi ya jana. Ni mazoezi yako ya leo unamaliza, kesho nataka zaidi ya leo. Hii ni kauli anawaambia Prince Dube, anawaambia na Jean Baleke, akiwa na maana kwamba msije mkafikiri hivyo mlivyokuja Yanga na hizo rekodi zenu huko mlipotoka mimi zinanitosha. No, mimi nataka rekodi zangu, nataka matarajio yangu, nataka malengo yangu yafikiwe, na nyinyi ndio mwenye hilo jukumu la kufunga magoli. Kwa hiyo kama ulifunga goli 8 ukiondoka Simba, kwangu hizo sio issue. Kama ulifunga goli kadhaa ukiwa Azam FC, kwangu si, yani huo ni ukurasa wako wa zamani. Nataka ufunge magoli mengi. Kwa maana gani?
Anajua ukizoea kufunga magoli mengi, basi hata mashindano rasmi yakija kama ligi kuu utafunga magoli mengi, si Champions League utafunga magoli mengi. Kwa hiyo hautaridhika, hautakinai. Hao wachezaji wakubwa ukiwaacha, wakati mwingine wanajihisi wao ni mapapa kwenye bahari kubwa. Lazima wakumbushe kwamba papa ni mimi Gamondi tu, nataka ufunge zaidi, nataka ucheze zaidi. Lakini pia hapo kuna kitu anakiongea cha wazi kabisa. Yanga ndio timu iliyotengeneza nafasi nyingi zaidi. Inakuwaje striker unafunga goli moja unafurahi? Unawezekanaje mshambuliaji unafunga goli moja unakaa mechi tatu unafurahi? Tafasiri, nataka tufunge sana kwa sababu tunatengeneza nafasi sana. Lakini pia Gamondi anajua timu zitakazorudi ligi kuu msimu huu zitakuwa na ubora zaidi ya msimu uliopita. Akitazama usajili wa klabu ya Simba, akitazama usajili wa klabu ya Azam na timu nyinginezo nyingi zimesajili quality ambayo inatosha kabisa kuchallenge ubingwa. Sasa kama we mshambuliaji wangu utakuwa unaridhika na goli moja, utanipeleka nchi hadi tafasiri ya hiyo utanipeleka. Ndio maana anakomaa na Jean Baleke, lakini yeye anakomaa na Prince Dube. Sentence ni moja tu. Ukiwa na washambuliaji wanaofunga magoli sana, wanakufanya ushinde mechi. Ukiwa na mabeki ambao wanazuia vizuri, maana wanakufanya ushinde kombe. Kwa hiyo Yanga kuzuia vizuri tayari unaweza. Manake element za kuwa mabingwa wanazo. Sawa. Wanataka kuwa na element ya pili ambayo pia itawafanya wawe katika kundi la kuogopwa zaidi, kwamba na nyinyi washambuliaji mwe mnafunga magoli mengi. Klabu ya Yanga mshambuliaji wao Amissi Tambwe, Fiston Kalala Mayele walikuwa wanafunga magoli mengi katika wakati wao. Inakuwaje wewe Dube na Baleke unacheza nyuma yako Aziz Ki, nyuma yako yuko Clatous Chota Chama, nyuma yako yupo Pacome Zouzoua, nyuma yako yuko Abuya, nyuma yako yuko Max Nzengeli, alafu unafunga goli moja mechi moja. Maana yake hapa wewe hauko sawa sawa. Hii ni kauli ya kuwapa motisha na kuwakumbusha kwamba nahitaji zaidi na uwezo huo nyinyi mnao. Mikataba yenu, fedha zenu mnalipwa, mazingira ya kazi ni mazuri. Kwani usifunge goli nyingi? Kwa nini msifunge zaidi ya Mayele? Kwa nini msifunge kuliko Amissi Tambwe? Kwa nini msifunge zaidi ya Aziz Ki? Gamondi anapeleka message kwamba nahitaji zaidi kwenu kwa sababu nikiwatazama mazoezini hicho kitu mnacho. Kocha yote anahitaji kuwa na washambuliaji wanafunga muda mrefu, wanafunga magoli mengi. Kwangu mimi Gamondi yuko very smart, yuko sahihi kuwatia moyo ama kuwapa nguvu, nahitaji zaidi. Hata wewe kwako nyumbani, mwanao akiwa nambari 2 usimsifie sana. Kwa nini usiwe namba 1? Muulize kwa nini usiwe namba 1. Atakwambia namba 1 ana akili sana. Kwa nini usiwe wewe? Akiwa namba 1 unamkumbusha pia, kwa nini usibaki namba 1 milele? Namba 2 unataka kubaki namba 1. Kwa hiyo Gamondi anataka Yanga ibakie top, lakini washambuliaji wake pia wafunge sana kwa sababu ndio eneo ambalo wamewekeza Yanga zaidi msimu huu.
Yes, sawa. Kwa salia Young Africans Chota Chama.
Naam. Mwamba Lusaka.
Watu wanasema chini sana, huenda wengine wameshaanza kumtabiria atasumbua sana benchi mbele ya Duke Abuya. Unaona nafasi ya Chama kuongeza upande wake.
Mimi ni muumini wa quality, ubora. Ubora na uzoefu sio vitu ambavyo unaweza kuvinunua sehemu, havina fedha halisi. Yaani kununua uzoefu wako sasa hivi wewe hakuna hela yake. Unaelewa? Kwangu mimi Chama, ninavyomtazama kwenda Yanga, Yanga imeongeza wachezaji wengi ambao kwa aggressive sana. Abuya umemtaja hapo, yuko very aggressive sana. Anaweza kupunguza, anaweza kunyeka, kafanya vitu vingi sana. Lakini Yanga wanahitaji kama sio program basi wanahitaji folder fulani. Wakilifungua basi waione dunia kwa mawanda mapana sana. Huyo mtu ni Clatous Chota Chama. My brother, Chama akili yake inakimbia kuliko Pacome, kuliko Aziz Ki, kuliko Max Nzengeli, kuliko hata umemtaja Abuya. Akili yake Chama miguu yake ikimbii sana, wala haina haraka sana, haina mwendo mrefu sana, ila Chama anaweza akafanya kitu kikabaki kama alama. Nkana Red Devils waulize, AC Vita waulize, mpaka leo hawasahau. Hiyo hafanyi kila mtu. Kwa hiyo Yanga wana nguvu, kazi kubwa sana pale mbele. Max anaweza kufanya vitu vingi sana, lakini kuna wakati unahitaji kitu kimoja rahisi kibadili kila kitu kwenye mchezo. Unampata Clatous Chota Chama. Kwangu mimi Chama sitegemei kuwa regular starter sehemu kubwa ya msimu kwa Yanga. Kwanza ni mchezaji mpya, alafu Yanga ina kikosi cha kwanza. My brother, eneo rahisi kwa Yanga kupata namba ni kwa namba 9 tu. Ndio eneo jepesi, na kule kwa Boka namba 3 kwa sababu kuna mtu katoka. Lakini hebu niambie wewe, unamwona goalkeeper Kome anakuja kuchukua nafasi ya Diarra? Kwa nini?
Timu ipo, si ndio? Unamuona huyu tunamsifu Abuya, unamsifu hapo, si ndio? Lakini kuna upande kuna Max, upande kuna Pacome, mpeleke mmoja nje. Achana Chama kwanza hapo. Max yule ambaye Augsburg ameulizia anapatikanaje huyu mtu? Mbappe huyu wa Kongo anapatikanaje? Simuelewa. Kuna Aziz Ki mwenye timu yake goli 21, mpeleke nje acheze Chama, ngoma ngumu. Eneo rahisi kwa Yanga kupata namba ni kwa namba 3 kwa Boka na namba 9 ambako sasa hivi ni wenyewe wawili tu, Baleke na Dube atamua nani aanze na nani aende nje. Na ataamua je, funga magoli tu basi, full stop. Kwa hiyo kwangu mimi Chama, ukimchukua Abuya unamzungumza, bado naona wakiwa ni wachezaji ambao watatafuta nafasi ya kuja kikosi cha kwanza. Nafasi siioni ya moja kwa moja. Huyu Clatous Chota Chama, lakini Chama najua atapata muda wa kucheza Yanga. Inawezekana isiwe dakika 90, hizo hizo dakika 30, dakika 40, dakika 35, dakika 20, Chama atafanya kitu. Chama akikolea, akaelewa mfumo, akaelewa kila kitu cha Yanga, basi kuna uwezekano ikawa ni super sub kwenye timu yoyote. Nataka nikwambie kitu kingine. Msimu uliopita Yanga ametoka klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ya sabu tu. Aliumia Khalid Aucho, akacheza Mkude. Ni Mungu tu, Mkude aliclick. Asinge click ilikuwa ni story nyingine. Simepata. Aliumia Pacome mechi na Azam. Mara huyu acheze hapa, mara huyu acheze hapa, lakini leo una Chama akiumia Pacome, akiumia Aziz Ki, anakuja Chama, angalau unarudisha ile quality na pale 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 eneo lile lile. Kwa Chama si Yanga hawajamsajili Chama aje kufanya, aje kukimbia riadha. No, akili yake, brain yake, ball brain, ile IQ yake ya mchezo wa mpira. Unajua kuna akili afu kuna akili ya mpira. Yaani ukiwa uwanjani unavyoweza kuutafasiri mpira kwa haraka mchezo wenyewe ulivyo, ndio Clatous Chota Chama. Niliwahi kumsikia Vicente Del Bosque, kocha mmoja wa timu ya taifa ya Spain, aliwapa kombe la dunia 2010 Afrika Kusini. Akawa anasema ukimtizama Sergio Busquets huwezi kumuelewa. Unaweza kunilaumu kwa nini mimi nampanga. Ila ukiweza kumtazama Sergio Busquets ukamuelewa, basi umeuelewa mchezo wote wa mpira. Yaani Hispania yangu yote ipo kwa jamaa, lakini jamaa hujawahi kumuona akikimbia riadha. Yeye anapiga pasi moja tu timu yote inafunguka. Hizo through ball anapiga nani? Kwa Yanga kwa namna yote Aziz Ki atakuwa na msimu wa kupaniwa, yeye ndio star wa Yanga. Plan B itakuwa nini? Itakuwa ni Chama. Pacome inawezekana ikatokea chochote hapa katikati, akiwa Pacome ipo nani? Chama. Max Nzengeli akakata upepo, Pacome akakata upepo, Abuya njoo chukua ubavu, moto unakuwa ule ule. My brother, Simba ilikuwa na washambuliaji wanne wenye ubora wa daraja la juu kabisa. Kuna miaka yake. Mfungaji bora alikuwa John Bocco, anafuata Mugalu, anafuata Meddie Kagere, top scorer hawa watatu. Ilifika huo wakati ili uwe timu kubwa unatakiwa una kila aina ya vifaa vya kufanya kuwa timu kubwa. Kwa nchi hii haitokuwa rahisi kucheza na Yanga kama huu hauko sawa sawa, kwa sababu wana kikosi cha kwanza bora na kikosi cha pili bora. Vilabu vyote 15 vingine Simba akiwemo wanatakiwa angalau kwenye kila nafasi moja wana watu wawili ambao wana ubora. Nimeona Simba wameongezea mtu Shabalala, eneo ambalo alikuwa kuguswa miaka hii miwili serious, lakini Simba safari imekuwa serious, wameleta Nouma, si ndio? Huyu anatumia mguu wa kushoto na anacheza upande wa kushoto. Msimu uliopita alikuwa mara Israel Mwenda, mara Duchu, ambako sio sawa sawa ukichunguza sana. Kwa hiyo kwangu mimi Abuya anachofanya ni kujaribu kupata nafasi kikosi cha kwanza au kujaribu kumshawishi Gamondi unipe muda wa kuonyesha kitu. Na mimi kwangu hii ni faida kwa Yanga na ni faida kwao zaidi kwenye mashindano ya kimataifa na mashindano ndani. Waache wapeane challenge. Waende, lakini kwangu mimi Chama simuoni akienda kuwa regular starter. Sioni kwa haraka. Ila tukifika Januari Chama anaweza kuwa ameweka alama yake kwenye kikosi cha Yanga kwa kupata muda kiasi fulani. Unajua Chama akacheza Simba kwa sababu gani? Tu wa kweli. Msimu uliopita Simba ilikuwa bora maeneo mengi sana ya uwanja. Ndio maana wachezaji kama kina Chama walikuwa wanapata muda mrefu wa kucheza. Lakini Chama eneo lile lile ile Simba ingekuwa na Aziz Ki, Chama angegana muda na Aziz Ki. Hapo hapo Simba unyamani. Umeelewa? Yanga Simba alikuwa analalamikia Saido Ntibazonkiza. Lakini ndio kocha anampanga kila siku ndio ale naye, nambari 10 wenu ndio huyu. Una Pao Marijobe, una Fred Kouablan. Itabidi wapange tu, lakini una Dube, una Baleke huwezi kufanya hicho kitu. Kwa tafasiri Chama samaki mkubwa, samaki mzee amekuja kwenye bahari mpya. Lazima atafute namna kuingia kwenye bahari na kuweza kuitawala. Kwangu mimi na imani ataongeza kitu kikubwa, alafu nikuibie siri. Mpira leo upo dressing room. Kuna mechi Shomari Kibwana atapata pressure. Nani atamwambia calm down? Kile tena atamkumbusha, mimi niliingia dakika 5 za mchezo wa Zambia na Tanzania na nikafanya kitu.
Mimi nimekuwa kapteni wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Nimefunga goli 2 dhidi ya Malawi. Mimi ana mambo mengi kumwambia yeye kama nani. Mimi nishafanya maajabu dhidi ya AS Vita nikiwa Simba. Tulia, relax, relax kabisa. Dressing room ni eneo lingine nyeti. Wachezaji wakubwa wenye experience na exposure kama kina Chama wana faida sana hilo eneo. Inawezekana Aziz Ki akamsiza Chama eneo hilo. Sio, unaelewa? Kabisa inawezekana kapteni sisi Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini wakamwambia Chama ongea. Si ndio? Kwa hiyo hajasajiliwa tu mchezaji, kuna kiongozi ndani yake, kuna mtu mwenye uzoefu, lakini pia kuna mtu ambaye ana uthubutu. Chama ni hazina kubwa kwa klabu ya Yanga kwa msimu uliopita, atawasaidia hasa kwenye michuano ya kimataifa.